Info Channel. Subscribe now.
Katika ziara fupi ambayo tumeifanya katika wilaya ya Ubungo, wilaya ambayo inaongozwa na mkuu wa wilaya Advocate Albert Msando. Lakini pia moja ya miradi ambayo tumetembelea mradi wa TANROADS ambao unajenga barabara za mabasi yaendayo kwa kasi, ni upanuzi wa barabara. Lakini pia tumetembelea huduma yenyewe ya mabasi yaendayo kwa kasi, na sasa tuko katika ofisi na makao makuu ya DART, na tukiwa tumepokelewa na mtendaji mkuu wa DART Dr. Athman Kihamia. Ndugu waandishi wa habari, baada ya kutembelea mradi huu wa mabasi, naomba niweke clear baadhi ya masuala kadhaa. Jambo la kwanza, nitumie nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, lakini pia kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wetu wa Ujenzi Mheshimiwa Ulega, wote wawili kwa pamoja tunasimama kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuwaeleza Watanzania yafuatayo. Moja, kwa ziara ambazo tumekushafanya na kwenye clips ambazo nyingi zinatembea mitandaoni, nitumie nafasi hii kwanza kuwaomba radhi sana Watanzania ambao wanatumia mabasi yaendayo kwa kasi. Radhi yangu hii tunawaomba kwa sababu tumeona baadhi ya clips ambazo baadhi ya wananchi wanaingilia madirishani, wanakanyagana, lakini pia baadhi ya magari yanaonyesha mvua inanyesha na watu wameshika miavuli ndani ya mabasi. Adha zote hizi zimepokelewa kwa mikono miwili na wizara inayohusika na masuala haya, lakini adha zote za Watanzania zimepokelewa kwa mikono miwili na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na adha zote hizi zimepokelewa na kuanza kufanyiwa kazi kwa haraka na mtendaji mkuu wa DART Dr. Athman Kihamia. Kwa hiyo naomba nieleze yafuatayo. Mtakumbuka kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejenga barabara hizi za mabasi yaendayo kwa kasi kwa awamu. Awamu ya kwanza ilikuwa ni kutoka Kimara hadi Kivukoni, na barabara hii na barabara ya Kawawa kutoka Moroko hadi Magomeni, barabara ya Msimbazi kutoka Faya hadi kituo kikuu Gerezani. Ndugu zangu waandishi wa habari, awamu hii ilikuwa ni ya kilomita 20.9 na mpaka mradi wote unakamilika ulikuwa ni wa shilingi bilioni karibu 613. Sasa awamu hii ni ile awamu ya kwanza na ambayo leo tumepita kwenye barabara ambayo ni awamu ya kwanza. Mkiangalia barabara hiyo bado imekuwa na mateso makubwa kwa Tanzania kuhusiana na mabasi. Mabasi yaliyokuwepo awali yalikuwa ni karibu 200, lakini mpaka sasa yanayofanya kazi ya karibu 60 na ambayo yanaendeshwa na mtoa huduma ambaye anaitwa UDART. Kwa ujumla ni kwamba performance bado haijawa nzuri sana kwa Watanzania kiasi kwamba kumekuwa kuna malalamiko makubwa. Sasa kilio hiki kimepokelewa kwa mikono miwili kama ambavyo Watanzania wenyewe wamekuwa clear. Kilichofanyika sasa ni kwamba DART na TAMISEMI kwa ujumla wameanzisha utaratibu mzuri sana ambao ni utaratibu wa kiushindani katika kutoa huduma kwenye miundombinu ya DART. Kwa lugha nyepesi, barabara hii ambayo nimeitaja kwa awamu ya kwanza, leo ukiangalia na mabasi machache, lakini tumepata mtoa huduma mpya ambaye anaitwa Transda. Na huyu Transda kwa sasa anatakiwa kuingiza mabasi 177 mapya. Na hivi ninavyozungumza amepewa muda mpaka tarehe 1 mwezi wa 10 2025 mabasi yake yanatakiwa tayari yawe barabarani na Watanzania wanayapanda na kuondoa adha ambazo zipo sasa. Lakini kuna barabara ya awamu ya pili, ndugu zangu waandishi wa habari, ambayo hii awamu ya pili ya barabara hii ni ile barabara ambayo inatoka katikati ya jiji hadi Mbagala rangi tatu kupitia barabara ya Sokoine, mtaa Gerezani, mtaa Bandari na Kilwa, na pia ina tawi inalotoka JKT Mgulani kupitia barabara ya Chang'ombe na barabara ya Kawawa Kusini hadi makutano ya barabara ya Kawawa na Morogoro eneo la Magomeni. Barabara hii, ndugu zangu waandishi wa habari, kama mtakuwa mnakumbuka vizuri, ina kilomita 20.3.
Lakini zaidi pia, kama mnakumbuka vizuri, pale Kigogo sasa hivi kuna ujenzi wa daraja kubwa ambalo linajengwa na kampuni ya Kings. Daraja hili linajengwa chini ya TANROADS ili kuweza kuunganisha hiyo miundombinu vizuri. Mradi huu mpaka kukamilika kwake kabisa utakuwa si chini ya bilioni 369.6, kwa maana kipande kilichosalia ni kile kipande kidogo sana, lakini barabara kwa ujumla imekamilika. Sasa kwenye barabara hii mpaka muda huu, ndugu zangu waandishi wa habari, haina mabasi. DART pamoja na wizara kwa ujumla wamepata au tumepata mtoa huduma mpya ambaye anaitwa Moffat. Moffat hivi ninavyozungumza anatakiwa kuleta mabasi 200 kwenye barabara hiyo, magari yenye mita 18, magari marefu, magari ambayo yatatumika kubebea abiria. Lakini hivi ninavyozungumza, mtendaji mkuu wa DART kwenye moja ya clips ambazo umeziona akiwa pamoja na mkurugenzi mtendaji wa Moffat wakiwa nchini China, tayari kuna mabasi 99 ambayo yamekwisha pakiwa, mabasi ambayo yatatumia mfumo wa CNG kama mfumo wa gesi katika mabasi haya. Na mabasi hayo 99 tunategemea yao yamefika hapa tarehe 15 ya mwezi wa 8, na kwa mantiki hiyo maximum mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 8 magari haya yatakuwa tayari yameshaanza kufanya kazi kwa njia hii ya Mbagala, na tayari wananchi na adha nyingi zitakuwa zimekwisha pungua kwa kiasi kikubwa sana. Wapo baadhi ya wenzetu wanauliza kwamba je, mabasi haya yananunuliwa kwa pesa za serikali au yananunuliwa kwa pesa za watu wa private? Ukweli ni kwamba huu ni ubia kati ya private sector na government sector. Government sector imefanya nini? Government sector imejenga miundombinu kwa pesa kubwa ambazo nimeshazitaja. Halafu mtoa huduma anakuwa ni private sector. Kwa hiyo nani ananunua mabasi? Ni serikali au ni private sector? Ni private sector kwa hela zao wenyewe baada ya kushinda tenda ya kutoa huduma kwenye barabara za mwendokasi hizi za Mbagala. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba serikali imeishia kwenye kujenga barabara, halafu itaendelea kumonta kwa kutumia DART, lakini zaidi pia hawa ambao wanakuja kutoa huduma ni hela zao ambazo wamezipata kwenye mifumo ya kibenki na kadhalika na kadhalika.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.